Undugu ni ule unaokuwa ndani ya nyoyo, ni katika kuungana nyoyo, sio katika kuungana miili. Kwa maana Sheikh Omar, tunaweza kusimama mimi na wewe safu moja katika swala, na baada ya salamu atasalamu tusalimiane,
Mhm. Ndiyo, kweli.
na pengine hapo hapo tukaanza kurusha lugha za macho, wakiona chuma hicho kimsali karibu na mimi mm.
Mhm.
Na pengine hapo hapo mtu akitoka akaenda akatafuna vidole na akamsema mtu tu, miili ilikuwa pamoja katika laini moja eh.
Sana. Mhm.
Kwa hivyo kusudio sio miili kusimama pamoja, kusudio ni nyoyo kuwa katika safu moja.
Mhm.
Ndio maana Mwenyezi Mungu asema waalafa baina hakusema ajsadihim, hakusema miili yao, akatia ulfa kati ya nyoyo zao.
Sana. Qulub. Sawa.
Hichi ndio chahitajika, kupatikane undugu katika nyoyo. Hii miili hata kama tutakuwa mbalimbali si shida, tutakhtalifiana. Aslan kukhtalifiana ni sunna ya maisha, hatuwezi kuwa sawa Sheikh Omar, eh?
Sana. Sana kabisa.
Pengine wapenda mke mwembamba na mwingine apende mke mnene, eh?
Mhm.
Kuna huyu apenda mfupi, kuna mwingine apenda mrefu, unaona?
Sana. Mhm.
Kuna huyu apenda blue, mwingine apenda yellow.
Mhm.
Kuna huyu mapenzi yake ni pilau, yule mwingine ataka ugali na sukuma.
Sana sana. Mhm.
Umeona, kila moja ana mvuto wake, Kuna pale anapolemea.
Mhm.
Hatuwezi sisi kama wanadamu kuwa sawa katika kila kitu, yani tunavyovipenda vyote sawa, tunavyovichukia vyote ni sawa.
Sana.
Haliwezekani hilo kabisa. Unaona? Kwa hivyo alikhtilafu sunnatul haya, kule kukhtalifiana ni sunna ya maisha eh. Na la kusikitisha ni kuwa tunaweza sisi tukakhtalifiana katika mambo ya kidunia na tukawa sawa, tusigombane.
Sana.
Umeona? Yani kwa mfano tutoke watu wawili watatu twende hotelini kula, sawa.
Mhm.
Mmoja agizie ugali choma, sawa, mwingine agizie chips na kuku, mwingine agizie mchele na mchuzi.
Sana.
Vyakula tofauti, tumekhtalifiana, lakini tutakaa meza moja, tutachekezana, tutafurahi, na tukitoka hapo pengine tushindane nani alipe bili.
Mhm. Mhm.
Shona, yani mapenzi, umoja, undugu mzuri.
Sana.
Hakuna mtu adomlazimisha mwenzake ambaye lazima ule hichi mimi nachokula mimi.
Ndiyo.
Umeona? Sasa mbona huku kwengine tulazimishana? Hata huku kwengine unapokhtalifiana na ndugu yako haimaanishi ndo utesi eh?
Sana.
Usimtake mwenzako awe kopi yako.
Mhm.
Hili ndio kosa kubwa lilioko katika jamii leo, eh? Kwa lazima fulani awe kopi yangu mimi, kile mimi ninachokiona ni sawa na yeye afanye, kile ninachokiona mimi makosa achane nacho. Haliwezekani hilo kabisa. Alimam Shafii radhiallahu anhu siku moja alikhtalifiana na moja katika wanafunzi wake Yunus ibn Abdul A'la As-Suri.
Mhm.
Katika kukhtalifiana, Yunus akakasirika, akaenda zake, umeona, akakata majlisi ya Imam Shafii. Imam Shafii akamtafuta akamwambia, Aba Musa, ala yastaqimu an nakuna ikhwanan wa in ikhtalafna?
Mhm.
Amwambia, ewe Abu Musa, kwani hatuwezi sisi kuwa ndugu tukashikana hata kama tumekhtalifiana?
Sana.
Tukhtalifiane lakini tusikhalifiane.